Leo haitowezekana kwa sababu na mtoto, si unajua tena na shemeji yako.
Naelewa shoga yangu.
Hata kesho ndakusuka bwana, hata usijali, sawa?
Sawa. Haya, siku njema.
Haya, nawe pia.
Odi. Baby. Mpenzi.
Halo?
Nimekuja mpenzi. Kumbe upo.
Eti baby.
Niko
Nani baby wako hapa? Wewe ni takataka.
mimi tena.
Kila kitu unadaka. Mara kibamia, mara muhogo. Unataka nini? Nakuambia hivi, wewe ni takataka. Na nyumbani kwako ni kwenye jalala. Hufai.
Mimi tena.
Yaani mimi ndo nimekusababisha, nimejua kukuogesha.
Ha.
Nimekuleta mjini hapa kwenye pua paka umejua ulikuwa nayo hiyo. Sasa nakuambia hivi, kuanzia leo tusijuane.
Mpenzi wangu jamani.
Nitakuumiza. Kwanza leo uingie hapa, uingie hapa kila sehemu, twende, twende, twende.
Jamani, mbona sikuelewi?
Nafahamu kila kitu. Wala usinisumbue.
Hivyo mwanaume, unavyoongea hapa, unaongea, unadhani mambo yako mimi siyajui? Unadhani sijui vitu vyako eh? Sikia nikwambie. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Unayoyafanya wewe uyaoni, mimi ya kwangu nayaona. Ukuleta mwanamke ndani humu juzi? Wewe ulileta mwanamke humu? Unadhani sikumuona? Nimekuona wewe na nimemuona wewe mwanamke wako. Sawa eh? Sasa sikiliza. Ukitaka kusema ya kwangu, sema na ya kwako kwanza.
Hebu tulia kwanza.
Nitulie sasa hivi eh?
Hebu sikiliza, tulia kwanza tu yamalize.
Mwanzo ulitulia?
Sikia kwanza basi. Hebu sikiliza basi mpenzi wangu.
Hey.
Sikiliza, hapa tuko nje. Hebu tuko nje na kila mtu anapita hapa anatuona.
Sasa hivi ndo najua tupo nje. Unajua sasa hivi.
Hebu nikuombe, hebu tuingie ndani tuyamalize mpenzi wangu.
Tuingie ndani sasa hivi.
Tuingie ndani tuyazungumze tuyamalize. Najua ataisha tu.
Mwanzo ulitaka tuyamalize wapi?
Hebu naomba tuyamalize ndani tafadhali.
Ha.
Naomba tuyamalizie ndani. Tafadhali.
Mimi mwenyewe hata sijapenda ulichokifanya.
Hebu tuingie ndani, hebu tafadhali. Tuingie tuyamalize ndani.